Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa. Habari ambayo tunapenda kukusogezea karibu na wewe ni kutoka katika klabu ya Da Young African. Klabu ya Da Young African ama unaweza kuiita Yanga, wametoa taarifa kwa umma kuhusiana na kocha wao mkuu na kocha wao msaidizi. Taarifa hiyo kwa umma inasomeka hivi: uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Vile vile uongozi wa Young Africans Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza anayefahamika kwa jina la Musa Ndawi. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele, nyuma mwiko. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu, yani CEO wa klabu ya Da Young African tarehe 15 ya mwezi huu wa 11 2024. Na hiyo ndiyo taarifa kwa umma ambayo Young African wameweza kuitoa. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa taarifa hii kwa umma? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.